Inaitwa CP9. CP9 ni dawa ya mitishamba ambayo nimeichanganya mwenyewe ninavyojua kwa vipimo vyangu. Inasaidia, inatibu infection ya damu, inatoa sumu mwilini, inakuweka hali ya upumuaji inakuwa nzuri, mmeng'enyo wa chakula na inatoa msongo wa mawazo. Kwa hiyo hii dawa ni nzuri sana. Mtu akianza kunywa tunaona anapata choo vizuri, anajisikia yani ana relax kwa kweli. Hiyo ni dawa nzuri. Hii hapa inaitwa Abubat. Abubat ni dawa nzuri mno, niliuza sana sana wakati wa corona. Inatibu mafua, homa ya mafua na homa, na inafungua mishipa ya mwili mzima, inafungua mfumo wa hewa, kikohozi, inatuliza maumivu, inakuacha huru. Ni nzuri kwa mtu mzima na watoto pia. Ni dawa ya maji ambayo inakusaidia. Maana mwingine anakuambia sijisikii sikii, naumwa lakini sielewi naumwaje. Unakuta dalili ikianza, anasikia miwasho umu, anasikia umu, yani hajielewi, anasikia amechoka, anasikia kuumwa, lakini ni dalili baada ya siku moja au mbili unapata flu kali. Mimi nikupa hii dawa inaenda kumaliza hiyo hali na unajisikia huru na unakaa vizuri. Kwa hiyo nina mafuta ya nywele yanaitwa Labsa. Labsa oil. Labsa oil ni nzuri sana. Hii Labsa oil, nywele zako ukimaliza hii chupa nywele utaishikia huko. Inachipua na uoshe nywele. Osha nywele yako, paka mafuta, chana. Utaona nywele zinachambuka, haziumi wakati wa kuchana na zinajaa. Hata kama mtu nywele zake hazioti, njoo uchukue Labsa oil, utaona nywele yako inarefuka na inajaa na inaota. Na ninakushauri unaosha kwa wiki mara mbili au mara tatu. Na ukipaka haya mafuta una haja ya kwenda mpaka saluni tena ukanyooshe nywele. Paka mafuta chana. Kausha nywele yako vizuri, paka mafuta chana, utaona nywele inajivuta na unaiweza kuichana bila maumivu yoyote. Kwa hiyo Labsa oil unamaliza hii chupa moja, wewe utaniambia nywele umeifunga hapa. Ni mazuri na yamesaidia watu wengi, sio kwamba tunaanza. Nina mafuta mengine ya ngozi lakini hapa sijaja nayo. Hivi ni viatu vya tiba. Labda niseme viatu vya maajabu, lakini ni viatu vya tiba ambavyo wewe na mimi tunatakiwa tutumie. Wagonjwa wanatakiwa watumie viatu hivi, anavaa mtu yoyote kwa saizi yoyote, unavifanya hivi. Viatu hivi vya tiba. Viatu hivi nataka nikuonyeshe picha hapa kwenye boksi. Kila mtu katika mwili wake chini ya nyayo ndio tuko hivi. Kuna sehemu inaonyesha moyo, inaonyesha macho, inaonyesha masikio, inaonyesha digestion ya tumbo, inaonyesha uti wa mgongo, inaonyesha vitu vingi katika nyayo. Kwa hiyo kila mtu mwenye nyayo yake ana hivi vitu. Ukikanyaga, tunavaa viatu, viatu ni soft, lakini tunatakiwa tutumie viatu hivi. Viatu hivi ni tiba, vinakusaidia kadri unavyokanyaga, vinabonyea na kurudi, vinabonyea na kurudi, vinabonyea na kurudi. Vinakusaidia wewe kumbukumbu, vinakusaidia kufungua masikio, macho, mishipa ya macho, kwa sababu inaenda kugusa ile point kule chini, ndio inakuamsha wewe. Unapovaa muda mrefu, kila dakika, kwenye box imeandika dakika 15 mpaka 20, lakini wenzetu wa laini, sisi ngozi zetu ni ngumu. Tunavaa kuanzia dakika 30 mpaka 45. Utaona utaenda kupata choo, utapata maumivu yanayokuuma kwenye mgongo, utasikia kiuno, utasikia. Lakini nakushauri kabla hujavaa hivi viatu, unachukua haya mafuta yanaitwa Babolsa. Mafuta haya Babolsa ni ya kuchua na ya kumaliza maumivu. Unachua ndani ya nyayo zako, unachukua Babolsa ya kuspray. Pale ulipopaka yale mafuta kwenye nyayo, una spray haya, unaendelea kupaka ndani ya dakika 5 utasikia mafuta yanavyoingia. Ukimaliza hapo, vaa soksi yako, ingiza mguu wako hapa, tembea. Tembelea dakika 30 mpaka 45 asubuhi, jioni. Dakika 30 mpaka 45 asubuhi, jioni. Asubuhi kabla hujaondoka unatembelea, jioni kabla ukirudi kutoka kazini pia unatembelea. Kwa hiyo inaenda kuamsha organs zako zote kwenye mwili, unakuwa active. Kwa hiyo utaona inakutibu, ni viatu vya tiba.
Sio viatu vya kutembelea barabarani. Kwa hiyo ni viatu vya tiba. Unaweza ukachukua hii hata kwa familia yote mkajitibu, akatembelea huyu, baadaye akatembelea huyu, dakika 45 zinatosha. Ukiona mguu unaanza kuumia, ujue organs zako zote zimeshaamshwa. Kwa hiyo unaacha, unaweka, unavaa tena baadaye. Kwa hiyo vinatibu, vinasaidia watu wenye kuparalyze, vinasaidia watu muscles zimebana, vinasaidia watu wenye mifupa, miguu, wazee, vijana. Mnaweza kutumia hivi viatu, ni vizuri kwa mwanamke, kwa mwanaume, ila ni tiba na kutibu vitu vingi. Wewe unalenga labda uzee, sijui mifupa inauma, hii inaenda kuamsha vitu vingi na inatibu mpaka digestion ya tumbo, kumbukumbu za ubongo, yaani inaamsha vitu vingi sana. Mishipa fahamu inaamshwa kwa haraka. Kwa hiyo nawashauri, karibuni sana. Mtapata hivi viatu. Tupo Kariakoo. Mimi nauza bei ya jumla 60,000, mafuta haya nakuuzia kwa 30,000. Kwa hiyo utapata hivi, lakini utapata watu wengine wanachukua Kongo wanakwenda kuuza kwa bei nyingine, lakini mimi nauza bei ya jumla kwa mtu wa jumla na rejareja. Karibuni sana. Hivi viatu sio lazima uwe na matatizo ndio uvae. Hapo wewe ulipo au mimi nilipo, nimeamka asubuhi sijafanya mazoezi. Sisi wa Afrika tuna tabia ya kuacha kufanya mazoezi, lakini tunatakiwa kila siku tufanye mazoezi. Mazoezi yale unaamsha mishipa, unaamsha kila kitu. Sasa umetoka nyumbani umekuja kwa ofisini, umekaa kwenye kompyuta, unaendelea na shughuli zako. Lakini viatu ni kama vile mtu aliyefanya mazoezi, kwa sababu imeenda kuamsha ile mishipa yote ambayo ilitakiwa ufanye mazoezi. Kwa hiyo wewe kijana unatakiwa uvae, hata mzee anatakiwa avae, na wale ambao wanaumwa, ukimwambia mgonjwa akafanye mazoezi sasa hivi na yeye anaumwa, hawezi. Ukimwambia mzee umri umeenda kutembea yenyewe ni shida, akafanya mazoezi uwanjani hawezi. Utakuwa umemrahisishia kiasi kikubwa sana, kwa sababu haya ni zaidi ya yale mazoezi. Watu wanaotoka Ulaya anakuambia naomba unipeleke kwenye changarawe. Changarawe sijui unazifahamu kama hivi. Sasa zile changarawe anavua viatu, anatembea muda mrefu, tunamwona wa ajabu. Lakini ni nini? Ni kama hivi sasa. Hizi ni kama zile changarawe ambao watu watoka Ulaya wanakuambia mimi nataka unipeleke sehemu ya changarawe. Anavua viatu, anatembea na nyayo zake chini, anaumia lakini anakwenda. Baada ya muda anakuambia sasa nipe viatu. Kwa hiyo kuna kitu anakitafuta pale, lakini sisi hatujui maana ya vile, lakini tunaona tu ni maisha. Lakini maisha yetu kwa ujumla, katika mwili wako ili ukae vizuri, lazima ufanye mazoezi kila siku. Hatuwezi. Okay, basi chukua viatu hizi, unatembea asubuhi na jioni, mazoezi tosha pia.